DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili za asubuhi. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo haya. Mimi ni Lilian Mtono.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji asubuhi hii ni Babu Abdalla. Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Raia wa Kongo wapiga kura leo kumchagua rais, wabunge na magavana wa mikoa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la ahirisha tena kura ya azimio la kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Na mahakama ya Ufaransa imehukumu kifungo cha miaka 24 jela daktari wa Rwanda kwa kuhusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Habari kamili. Kinshasa. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo muda mfupi kutoka sasa wanajiandaa kupiga kura kumchagua rais, wabunge, magavana wa mikoa pamoja na madiwani baada ya muda wa kampeni ya mwezi mmoja kukamilika siku ya Jumatatu. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini humo, watu milioni 40 kati ya idadi jumla ya Wakongomani milioni 100 wamesajiliwa kama wapiga kura. Rais Felix Tshisekedi mwenye umri wa miaka 60 anawania muhula mwingine wa miaka 5. Kiongozi huyu anakabiliana na wanasiasa kadhaa wa upinzani akiwemo mfanyibiashara mashuhuri Moise Katumbi, mshindi wa tuzo wa amani ya Nobel Daktari Denis Mukwege na Martin Fayulu, mgombea aliyeshindwa na Tshisekedi katika uchaguzi wa mwaka 2018. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Seni Denis Kadima amesema hana uhakika juu ya iwapo vituo vyote vya kupigia kura vitafunguliwa kwa wakati, lakini amehakikisha kuwa watu wote wenye haki ya kupiga kura watatekeleza haki yao hata iwapo itamaanisha zoezi hilo kwenda hadi siku ya pili. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 15 limepiga kura na kuridhia ombi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la kuondoa askari wa kulinda amani nchini humo kwa awamu kuanzia mwezi huu, mwaka mmoja kabla ya muda wa kuondoka uliopangwa awali. Azimio hilo ambalo linaongeza mamlaka ya ujumbe wa kulinda amani nchini Kongo kwa mwaka mmoja zaidi linajumuisha mipango ya kuondoka kwa walinda amani kutoka jimbo la Kivu Kusini kufikia mwishoni mwa mwezi Aprili. Hatua ya kuondoa askari hao wa kulinda amani inatokea licha ya wasiwasi wa Umoja wa Mataifa kuhusu matukio ya ghasia katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Serikali ya Kinshasa inatoa hoja kwamba askari hao wameshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, ikiwemo kuwalinda raia dhidi ya makundi ya waasi wanaoendesha operesheni zao katika eneo la mashariki mwa Kongo. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine limeahirisha kura juu ya azimio jipya la kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kufuatia ombi la Marekani. Wanadiplomasia kadhaa wameliambia shirika la habari la DPA kwamba kura hiyo sasa imepangwa kufanyika baadaye leo. Rasimu ya azimio lililowasilishwa na Umoja wa Falme za Kiarabu limehimiza kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza ili kutoa fursa ya kupelekwa misaada zaidi ya kibinadamu. Marekani, mshirika wa karibu wa Israel na mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na yenye nguvu ya kura ya turufu, imepinga matumizi ya neno kusitisha mapigano kwenye azimio hilo. Mwanadiplomasia mmoja kutoka nchi mwanachama wa Baraza la Usalama ameeleza kuwa kusogezwa mbele kwa kura hiyo kumefanyika ili kuishawishi Marekani kutotumia kura ya turufu kupinga rasimu ya Baraza la Usalama ambalo linahimiza kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Paris. Aliyekuwa daktari raia wa Rwanda Sosthène Munyemana amehukumiwa kifungo cha miaka 24 jela na mahakama ya Ufaransa kwa kuhusika na mauaji ya kimbari ya watu wa jamii ya Watutsi mnamo mwaka 1994. Mtaalamu huyo wa magonjwa ya wanawake na uzazi mwenye umri wa miaka 68 alikutwa na hatia ya mauaji halaiki, uhalifu dhidi ya ubinadamu na kula njama ya kuandaa uhalifu wote huo. Mawakili wake wamesema wanapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Mwendesha mashtaka wa umma alikuwa anataka Munyemana ahukumiwe kifungo cha miaka 30 jela kwa hoja kwamba vitendo vyake vimedhihirisha tabia za mtu aliyefanya mauaji ya kimbari. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi la nchi hiyo limependekeza kuhamasisha wa Ukraine kati ya 450,000 hadi 500,000 kujiunga na jeshi katika kile ambacho kitaonekana kuwa hatua kubwa katika vita vyake dhidi ya Urusi. Kiongozi huyo ameuambia mkutano wake wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari kwamba suala hilo ni nyeti na kwamba jeshi na baraza lake la mawaziri linajadiliana kwa kina kabla ya kuamua kuwasilisha pendekezo hilo bungeni. Zelensky ameongeza kuwa anahitaji kufanyike majadiliano zaidi juu ya pendekezo la kuongeza watu zaidi jeshini kabla ya hatimaye kuliunga mkono. Idadi kamili ya wanajeshi wa Ukraine haijulikani, ila inasadikika kuwa karibu watu milioni 1 nchini humo wamepokea mafunzo ya kutumia silaha. Na hatimaye Dar es Salaam. Miamba wa soka barani Afrika Wydad Casablanca wa Morocco wako hatarini ya kuondolewa mapema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kufungwa mabao 2-0 na klabu ya Simba ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa mjini Dar es Salaam. Ushindi huo wa Simba ni wake wa kwanza kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi msimu huu. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili.